Huwezi kwenda mbali zaidi ya neema uliyo nayo. Unaweza ukaandika sasa, nimekuruhusu, nitafundisha haraka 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 sana. Huwezi kwenda mbali zaidi ya neema uliyo nayo. Shukurani ni kichocheo cha neema. Kuna neema namna nyingi, kuna neema ya za namna nyingi. Kuna neema ya kilimo. Unakuta mtu amelima, amestawisha. Ukimwangalia sio kwamba yeye amelima shamba kubwa sana, lakini kwa sababu ile neema iliyoko juu yake ndio maana amelima, amevuna, ameshinda hata waliolima eka 10. Yeye amelima eka 1, lakini amezidishwa zaidi kuliko aliyelima eka 10. Kwa hiyo neema, kuna neema ya kilimo. Namba 2, kiwanda. Kuna neema ya kiwanda. Unakuta mtu amefungua kiwanda chake, kile kiwanda kina nguvu sana, kinawika sana, kinajulikana sana. Sio kwamba anatumia uchawi, ni neema iliyoko ndani yake ndio inatambulisha kile kiwanda. Na wewe leo Mungu naona atakutambulisha. Amina. Kuna neema ya uponyaji. Kwenye hii madhabahu kuna neema ya nini? Usipoigundua hiyo neema iliyoko hapa, watakuja wa mbali, watakuja wa mashariki ya mbali, wataigundua ile neema iliyoko mahali kwako, iliyoko mahali hapa. Kwa hiyo kuna neema pia ya uponyaji. Uponyaji ni neema. Alo, uponyaji ni nini? Ni neema. Kuna neema ya siasa. Alo, juzi niliwapa ushuhuda, sijui ilikuwa ni Ijumaa. Niliwaambia kuna mtu alikuwa anatafuta uongozi, nilikuwa na somo la uongozi, nilikuwa na viongozi wangu. Nikawa nafundisha nini maana ya kiongozi. Kuna uongozi wa Yesu Kristo, kama Yesu alipokuwa na uongozi wake, wale mitume 12 ambao walikuwa wanazunguka na Yesu. Bwana Yesu asaidie. Ule ulikuwa ni uongozi wa Yesu. Wanafunzi 12, mitume 12 walitembea na Yesu popote alipokuwa walikuwepo, wakina Yohana. Kuna mtu ananielewa? Kwa hiyo kuna uongozi wa Kikristo, lakini kuna uongozi wa kimwili. Nikawapa ushuhuda, kuna mtu alitaka au kiongozi aende bungeni. Alo, kuna vitu alifanya, kuna jambo alifanya mpaka akaende Ikulu. Alo, kuna mtu ananielewa? Kwa hiyo kuna neema pia ya siasa. Kuna neema ya nini? Ya siasa. Lakini kuna neema ya uchumi. Alo, kuna neema ya nini? Ya uchumi. Uchumi ni neema. Sio kwamba tunajitahidi sana, sio kwamba tunajikaza sana, sio kwamba sisi ni wazima sana, sio kwamba sisi ni watakatifu sana. Ile neema inayokuwa juu yako ndio inastawisha uchumi wako katika jina la Yesu. Umenielewa? Bado pia kuna neema. Hiyo neema nimekwambia inazalishwa na nini? Shukrani inazalisha neema. Ukiwa ni mtu wa shukrani, Mungu anakupea na hiyo neema. Umenielewa? Kwa hiyo kuna neema ya elimu. Kuna neema ya nini? Ya elimu. Elimu ni neema. Usije ukasema nimempeleka mtoto wangu kwenye shule nzuri, lakini mtoto wangu ametoka na zero. Ametoka na zero. Hata kishule. Kusoma ni neema. Inawezekana ukampeleka kwenye shule ambayo unalipa mamilioni na mamilioni, lakini akarudi na zero ya masikio. Neema haiko juu yake. Alo, nataka ujue neema ni kitu gani. Ndio maana nimepeleka kwenye nyanja zote. Alo, kila unachokifanya kinahitaji neema. Inawezekana umelaumu sana, mimi nafanya biashara sionekana, mimi na kanisa, lakini ile kanisa hamna watu. Kila kitu ni neema. Alo, alo, alo. Ukitaka uongozi, kuwa ni mtu mwenye shukrani. Shukrani ndio inakuja kuzalisha kitu kinaitwa nini? Neema. Alo.
Ushers muda mrefu. Kwa hiyo ukikuta mtu anachati kama asomi neno, mwambie tuko kwenye kipindi cha neno. Mwambie neema ya Mungu iwe juu yako. Una uwezo wa kuchukua njia moja mojawapo unayotaka wewe uwe ni nani. Sema kuna njia unaweza ukaichukua. Njia ya kwanza unayoweza kuichukua, ya kwanza inayozalisha kila kitu ni neema. Halo?
Amen.
Ukiwa na shukrani ndani yako, hiyo ni njia ya kwanza ya kuiendea neema. Kwa hiyo huwezi kuiendea neema mpaka umetanguliza kitu kinaitwa nini? Shukrani. Nimeona hapo mtumishi wa Mungu anamshukuru. Anasema nilipofika hapa nikaona mambo yangu tayari yote yamefunguka.
Amen.
Watu wana neema ya kupokea jamani.
Amen.
Watu wana neema ya kupokea jamani. Watu wana neema ya kupokea. Kwa hiyo ukiwa na nguvu kubwa ya shukrani ndani yako, inakwenda kuzaa vitu ambavyo hukutegemea. Mimi ninayekufundisha, nilipoumwa sana nikaona siponi, nikaamua niwe na neno moja la kumwambia Mungu asante, mimi ni mzima. Mungu asante, mimi ni mzima. Mungu asante, mimi ni mzima. Yaani nikawa naimba kama wimbo wa taifa. Mungu asante, mimi ni mzima. Wakati siwezi hata kufanya nini? Kunyanyuka. Lakini niko namwambia Mungu asante, mimi ni mzima. Mungu asante, mimi ni mzima. Nguvu ya shukrani inamshawishi Mungu, sema amina. Ndani yako ukiwa na shukrani inamchochea Mungu asikae kwenye kiti. Halo? Inamchochea Mungu asikae kwenye nini? Kwenye kiti. Pointi nyingine, shukrani ni kichocheo cha neema. Usikose kuandika hiyo. Shukrani ni kichocheo. Unapokuwa unashukuru kwa kidogo, unapokuwa unashukuru vile Mungu amekuponya kwa kimoja, Mungu anachochea kitu kingine ili kile kikufuate.
Amen.
Haya mafundisho yamekuwa adimu kwenye kanisa. Kwa sababu gani? Mungu anatenda makubwa. Ni siku gani tuna siku ya kumshukuru? Ni siku gani umeandaa sadaka maalum ya kwamba hii ni ya shukrani? Tumeepukana na vita, tumeepukana na ajali, tumeepukana na sumu, lakini tuna muda tumeutenga wa kurudi kumwambia Mungu asante. Hapo ndio tumemisi. Mwambie jirani yako, hapo ndio umekosea. Mwambie tena. Pointi nyingine, kila unaposhukuru Mungu anaongeza neema juu yako. Neema yako inakaa juu yako. Neema ya Mungu inakaa juu yako. Halo. Kama ulikuwa na lita moja, Mungu anaongeza lita 5 za shukrani. Kama ulikuwa na 1000, Mungu anaongeza 10,000. Kwa nini? Umeanza kushukuru kile kidogo. Wewe andika hizi notice zitakusaidia. Pointi nyingine, na neema ikiongezeka, mwenye uwezo hawezi kukusumbua. Sema mwenye uwezo. Tunapofundisha neema, inawezekana kuna mtu amesoma sana, ana madigrii na madigrii, kwa sababu yeye ana uzoefu, kwa sababu yeye ana mazoea ya darasani. Inawezekana kabisa ana vyeti vizuri, amesoma, hana kazi. Lakini mwenye neema halo, mwenye neema unamkuta yuko ofisini, hajasoma, vile vyeti alivyosoma vimeishia darasa la ngapi?
Amen.
La saba. Hauna hata degree. Lakini ile kampuni ilikuwa inamtafuta mtu mwenye nini? Mwenye degree. Halo?
Amen.
Unaanza kujua tofauti ya neema, eh? Unaanza kuona faida ya neema.
Amen.
Kwa hiyo unakuta huyu mtu hana uzoefu, amesomea kitengo fulani ya kwamba yeye anaweza akasimama hapa akawa mhasibu, lakini ghafla anakuja mtu kuomba kazi, anatoka huko alikotoka, anatafuta kazi, wanamwambia umesoma mpaka la ngapi? La saba. Na wewe umesoma mpaka chuo kikuu. Anasema leteni vyeti. Wewe unaleta vyeti vya darasa la saba, analeta vyeti vya Unashangaa mwenye chuo kikuu anaachwa, mwenye darasa la saba anawekwa kwenye nafasi. Halo, unaelewa maana ya neema? Unaanza kuelewa maana ya neema? Kwa hiyo usibabaike. Neema ikiwa juu yako, simama kwenye shukrani. Simama kumtegemea Mungu. Kuna mtu ananielewa? Kama neema inaweza ikawindwa, sema neema inaweza ikawindwa. Mtu anaweza akaona una neema kubwa akaichukua akampa mwenzake. Wanaichukuaje? Sema neema wanaweza wakaichukuaje? Ah, umenyamaza. Hujui neema inachukuliwa? Nyota ya mtu inahamishwaje? Wewe ni maskini, inahama. Ghafla unashangaa huyu mtu ni tajiri. Ametumia nyota yako. Neema ni ile uwezo uliopewa. Ile neema ndio ilikuwa iko kwa nani? Kwa Yesu. Ile neema ndio ilikuwa kwa nani? Kwa Yusufu. Katikati ya ndugu zake wengi, neema ilikuwa juu ya nani? Ya Yusufu. Ile neema ilikuwa katikati ya nani? Ya Daudi. Na kupeleka taratibu uelewe. Sije ukacheza na neema. Ukijua Mungu kuna vitu ameweka ndani yako, kaa vizuri na Mungu, jiunganishe. Ifanye nini? Jiunganishe kwenye ufalme wa